Kwa labda kutoka kwa upande mmoja, kwa club ama kwa mchezaji, tungepata mwongozo labda.
Ili swala Maulidi, ili swala Maulidi tulipe muda.
Tulipe muda, lakini nimeona watu mbalimbali wanalitolea maoni.
Muda ndo kila kitu.
Nimemwona Kipozi Junior anasema Aishi amekosa bahati na Simba toka afungwe goli 5 na amepoteza mapenzi na Simba kabisa, wakati hayo ni mambo ya kawaida, ni sehemu ya mchezo. Kiukweli mimi nasikitika sana namna anavyoachwa kutokucheza, ni kipa mzuri bado.
Yaani haijalishi kwamba ni kipa mzuri, haijalishi kwamba kwenye nini hakuna maelewano. Unajua hii ni kazi. Saa nyingine haitakiwi kutumia ile kwamba kama tulipe faraja. Klabu inaweza ikawa imefikiria kwenye mipango yao, wanaona kwa going forward labda hatumhitaji Aishi Manula. Tunaye hapa Ayub Lakred ambaye kutoka msimu uliopita alivyoipata confidence yake amekuwa na mchango mzuri sana na Simba. Inawezekana Simba akawa anaona kuwa na Aish, kuwa na Ayub na kuwa na Hussein Abel
Feruzi.
na nani yule Ali Salim,
Ali Salim.
Ali Salim, okay.
wakawa wanaona idadi hiyo inawatosha. Kwa hiyo budget yao labda ni kwenda na magolikipa watatu ambao ni senior. Kwa hiyo hawana ulazima wa kwenda na magolikipa wanne, na inawezekana washaifuatilia labda situation ya Aish, labda majeraha ambayo ameyapata labda hayajamfanya yeye kurudisha ile performance yake, wakawa wanaona hawapo tayari wao kuendelea na mchezaji. Kwa hiyo kwenye issue kama hiyo huwezi kwenda kutumia tena busara, wewe mwenyewe tu unafanya research zako kwamba vipi huyu tunaenda naye ama hatuendi naye. Kama mmejipa jibu hatutakiwi kwenda naye, basi hamuendi naye, mnaenda naye, mnaenda naye. Kwa hiyo sio issue ya kwamba sijui alishawahi kufanya nini ama aliwahi kutokea kipi. Saa nyingine unaweza ukaizungumzia hivyo kwa club, lakini irudishe hii nyuma, hata nguvu ikiwa kwa mchezaji huwa inakuwa ya namna gani. Mfano mchezaji akiwa kwenye performance yake kubwa kabisa, akihitajika na baadhi ya club ambayo inamboreshea maslahi yake, huwa anarudi nyuma na kufikiria kwamba hii club iliwahi kunitendea nini, niachane na hizo pesa niendelee kubaki hapa kulipa fadhila. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akapiga pesa ofa kubwa alafu akasema alipe fadhila. Kwa hiyo hata kwa club pia haiwezi ikawa inaingia kwenye masuala ya kujitoa kwenye mipango yao kwa ajili ya kulipa fadhila kwa mchezaji mmoja. Kwa hiyo hii ni kazi, kuna maslahi hapo, kuna pande mbili ambazo kila mmoja inafikiria jinsi gani ambavyo inaweza ikapiga hatua zaidi, lakini kikubwa ni hicho kujua, yani kujua hiyo sababu ambayo imepelekea hili swala hadi lifikie hapa.
Sports Arena.